Kiukweli tumepokea kwa masikitiko sana matokeo yale, sababu lengo letu ni kupambania ubingwa, lakini inaonekana dalili zinaonekana kufifia kutokana na kupoteza mchezo wa jana, sababu Azam nayo ni moja ya timu kubwa ambayo na yenyewe matarajio yake ni kuchukua ubingwa.
Ndio.
Kwa hiyo matokeo ya jana tumewapokea kwa masikitiko makubwa sana.
Pengine shida ilikuwa ni nini, Gabriel Emmanuel Mwakyusa? Wewe ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakiziona nyavu lazima wazamishe mpira kimiani, lakini Simba alikuwa anapata nafasi hawafungi. Shida ni nini, na pengine kwa timu nzima?
Timu ya Simba bwana, kiukweli hii naliongea mara nyingi sana, kujitoa kumekuwa
Hapa watapoteza hapa. Kabla hata ya AFCON hapa hajakuja, kuna hiyo timu itafungwa hapa katikati.
Hizi siku za karibuni. Okay.
Pakifungwa utasikia. Sema sasa uzuri, taarifa nyingine kule amejipanga na yeye. Mageuzi hatafanyika, itakuwa mshike mshike viwanjani.
Nimesikia wala sio mnafiki. Nimeangalia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili nikaja hapa, nilikuwa na uhakika na hii mechi. Mimi simeongea na nyie juzi. Si ndio? Nilikuwa hii mechi nilikuwa naweka nao kwamba watakufa tu. Kwa nini? Nilikuwa naweka nayo. Wewe jua tu nilikuwa naweka nao watakufa tu. Hajajuza alishaongea muda mrefu. Yaani sasa hivi waliokuwa wanahisi ni utani. Mambo ndo yanazidi kunoga sasa. Mambo ndo yanazidi kunoga. Na jasusi, niwaambie mashabiki wa Yanga, jasusi yupo imara. Tuendelee kumuombea dua, anafanya kazi yetu vizuri.
na Azam jana, iwe Matola ndio watoshi? Hapana, Matola wamwachie timu, anaijua Simba vizuri.
Kwa hiyo sasa unasemaje? Unasemaje kuhusiana na kocha mkuu? Kuna haja ya kumleta kocha mkuu kama ambavyo mipango inaendelea? Huenda pengine wasaidiane na Matola hasa, au Matola atoke kabisa?
Kwa mimi nasema wamuache Matola, wasihangaike na kocha mkuu, labda.
Kuna mechi itauzwa hapa katikati. Watafungwa.
Watapoteza.
Kipoteza afu watakwenda kufanya wapi mageuzi. Kwamba funga afu hasira wamtolee mtu.
Jasusi hajasema ni kwa manufaa ya nani?
Manufaa ya viongozi. Sababu nyinyi sasa hivi wamegawanyika hivi. Kwa kama sambusa hivi. Kiislamu unajua sasa hivi wale jamaa hata kibla huwezi kuipata. Yaani upate kibla. Imevurugika. Kwa hiyo kuna mechi hapa watapoteza hapa. Kabla hata ya AFCON hapa hajakuja, kuna hiyo timu itafungwa hapa katikati.
Hizi siku za karibuni. Okay.
Pakifungwa utasikia. Sema sasa uzuri, taarifa nyingine kule amejipanga na yeye. Mageuzi hatafanyika, itakuwa mshike mshike viwanjani. Subirini.
Mshike mshike.
Viwanjani nakuja nimekupa ile exclusive ya jasusi. Punguza sauti vizuri, itunze hiyo. Iweke. Ndio utawajibu bwana uaga atanii. Tunza hiyo.
Bwana, ile mimi nimeitunza. Hiyo tunza hii.
Katikati hapa. Katikati hapa.
Siku sio nyingi.
Siku sio nyingi hapa katikati before AFCON utasikia. Pango shapangwa, jasusi kaniambia na kaniambia useme. Subiri.
Sports Knockouts ukiwa unatusikiliza hapo, lakini tunasikika Dar es Salaam kupitia 92.5 Mjini FM, YouTube pale tupo live. Asante sana kwa wadau wote ambao wanatuandikia kwenye channel ya YouTube ya Mjini FM. Nimeona wadau wengi sana wameshare mitazamo yao kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Kuna mdau mmoja anasema timu mbovu kila sehemu, huyo anaitwa Living Guinea. Yaani kaishia hivyo hivyo tu. Anasema timu mbovu kila sehemu, maanake timu nzima hiyo. Kuna mdau anaitwa Istak Junior anasema tafsiri sahihi ya timu ambayo imecheza vibaya ni kupoteza mchezo, na jana Simba walipoteza mchezo kwa kufungwa goli 2-0. Maana yake
Haijalishi hata amecheza vizuri.
sasa anasema tafsiri ya kwanza sahihi kabisa, timu ambayo imecheza vibaya basi ndio timu ambayo.
Wanastahili kulaumiwa kwa vyovyote vile.
Kuna mdau anasema pia Mlanjizo ulikuwaga unawasifia sana kipindi ligi haijaanza. Unaona sasa wanavyogawa utamu.
Anko amesemaje hapo?
Unaona sasa
Mimi nasoma
Hiyo unaulizaje umepigaje hapo?
Anko anasema anko sasa hajasema kama ana nani, ana tunasema una nukuu.
wanavyogawa utamu.
Anko amesema tu.
Unanukuu.
Akamsoma huku, tu
Akasema angalia anko ndio umesema wewe watu
Kasoma kule.
Asema kuna mtu anasema.
wanagawa utamu.
Kuna mtu anasema nje anasifia sana kama mpira hujaanza.
Maana hiyo ni nukuu hiyo.
Alafu hapa anagawa utamu.
Kwa watu wanagawa utamu sasa hivi.
Sio maneno yangu bwana. Yes. Of course wadau wengi sana wanashare kuhusiana na yale ambayo inaendelea.
Yeah.
Nimeona pia Tani Mrisho ameandika, anasema bwana, wachambuzi wetu walisema Matola ana uwezo wa kuipeleka Simba katika nchi ya ahadi, lakini sio kweli. Uongozi wa Simba wote usipobadilika hapana jambo. Kuna watu wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi tu. Anasema mpo hapo, ameandika namna hiyo huyo mdau.
Yupo ana hoja, ana hoja ya msingi sana.
Ana hoja, sivyo? Lugano, wakati huo tunatafuta mdau, sivyo?
Nilikuwa namsikiliza
Yes.
Yeah.
nani Nilikuwa namsikiliza mdau hapa.
Shebe Zamzam. Yeah.
Yes, Shebi hapa. Pamoja na kitu ambacho wamekizungumza kuhusiana na mechi ya jana, lakini kuna eneo pia la management amegusia kwamba kuna kila namna ambavyo inapaswa kufanyika kwenye klabu ya Simba kunatakiwa kufanyike reshuffle ya management.
Jana.
Yaani kama mtaendelea hivi hivi Simba, mtaendelea kulaumiana, mtaendelea ku
Ila mimi niko tofauti na issue nzima ya management. This last season Simba wakiwa na mwalimu Fadlu Davids, si ndio? Simba ilikuwa imetoka kumaliza msimu nafasi ya tatu, si ndio? Anakuja mwalimu Fadlu Davids, anachukua Simba katika ambayo imesajili wachezaji 13, anaipeleka Simba nafasi ya pili na wanakosa ubingwa mechi ya mwisho dhidi ya Dar es Salaam Young Africa katika quality ya hali ya juu na kina X Factor kama kina Pacome Zuzu, kina Stephane Aziz Ki, si ndio? Kina Max Mpia Nzengeli. Lakini Fadlu Davids akiwa na wachezaji ambao katika timu katika msimu wa kwanza anaenda kwenye fainali ya Confederation Cup na Simba ambayo ikiwa haina wachezaji hawa ambao wana quality kubwa. Kwa mimi ukiniambia issue ni management, bado nakuwa napata changamoto kubwa.
Lakini
Nitakwambia kitu kimoja.
Msikilize ana
Mlanjizi, nitakuunga.
Mimi hoja yangu ni hii hapa. Sawa? Simba wanahitaji kuwa na kocha ambaye wataweza kumwamini, wampatie project na wasimpatie pressure kubwa.
Anyway, ngoja haya matokeo kuna watu walishayajua mapema kabisa.
Wataenda nchi ya ahadi.
Umesikia matokeo yao?
Matokeo nimeyasikia, wala sio mnafiki. Nimeangalia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili nikaja hapa, nilikuwa na uhakika na hii mechi. Mimi simeongea na nyie juzi, si ndio? Nilikuwa hii mechi nilikuwa na uhakika nao kwamba watakufa tu. Kwa nini? Nilikuwa na uhakika nayo. Wewe jua tu nilikuwa na uhakika nao watakufa tu. Hajajuza alishaongea muda mrefu. Yaani sasa hivi waliokuwa wanahisi ni utani. Mambo ndo yanazidi kunoga sasa. Mambo ndo yanazidi kunoga. Na jasusi, niwaambie mashabiki wa Yanga, jasusi yupo imara. Tuendelee kumuombea dua. Anafanya kazi yetu vizuri, anafanya kazi iliyotukuka, kazi ambayo tuna kila sababu si wana Yanga kumpongeza. Kwa hiyo jasusi yuko salama kabisa, hakuna hata mtu mmoja aliyemshitukia, yuko salama kabisa jasusi wetu.
Bana, jasusi huenda akayaibua mengi huko kwa watani zao wa jadi.
Sana sana, unajua kwa kauli ambazo Ally Kamwe anaziongea kuhusiana na jasusi ndio anavyozidi kuwapa pressure mashabiki wa Simba.
Bwana kusema unajua kwa matokeo haya ya Simba wanayopata, msio mnawashtua jamani watu hao.
Sana sana sana.
Bwana
Maumivu.
Jana kuna mtu mmoja, kuna ile picha mjongeo kwa anatembea mtu analia.
Anali perfect.
Mtu analia, umeona ile picha?
Ya yule mzee.
Unajua yaani nilijisikia vibaya.
Mtoto nilienda naye uwanjani, mjomba wangu mdogo
Yaani nilijisikia sana vibaya.
Anasema
alitaka interview akakataa. Mimi nikamwambiaje, mimi naona bora kwa sababu ameninunulia jezi pale, pakamng'ang'ania babake bana, huyu avae jezi, wao walivaa.
ndio ndio
Ndio akanunua pale wakanipa.
ndio.
Dogo akaniambia baada ya mechi bana, sasa hapa tumefungwa vipi? Naambia sasa tunafanyaje? Twende Yanga ni? Akaniambia wewe Yanga hamna, twende Azam FC. Anaona bora twende Azam hiyo mbaya
Wakwambia hiyo mbaya hiyo.
Bana, hiyo ni mechi ya mnyama ambayo wametandikwa dhidi ya kikosi cha Azam FC.
chague ya huko.
Bana, tuko hapa kwenye Sports Knockout mpaka 8 kamili za mchana. Tupo kwenye mzunguko wa kwanza wa taarifa za michezo kutoka nyumbani kitaifa. Jana kikosi cha wananchi wenyewe walipata matokeo ya ushindi bao 1-0, nyota Prince Dube akifanikiwa kufunga bao kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma kule.
Wakati unazungumza hapo, nimempata Emmanuel Gabriel Mwakyusa, mmoja kati ya wachezaji wa zamani wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Tupate nafasi ya kumsikiliza Emmanuel Gabriel Mwakyusa.
Naam.
Habari ya muda huu?
Salama, habari ya huko?
Safi kabisa. Mnaendeleaje mara baada ya mchezo wa jana na Azam FC, Simba kupigwa goli 2-0? Na wewe ni mchezaji wa zamani wa Wekundu wa Msimbazi Simba, umepokeaje matokeo yale?
Kikweli tumepokea kwa masikitiko sana matokeo yale, sababu lengo letu ni kupambania ubingwa, lakini inaonekana dalili zinaonekana kufifia kutokana na kupoteza mchezo wa jana, sababu Azam nayo ni moja ya timu kubwa ambayo na yenyewe matarajio yake ni kuchukua ubingwa.
Ndio.
Kwa hiyo matokeo ya jana tumewapokea kwa masikitiko makubwa sana.
Pengine shida ilikuwa ni nini, Gabriel Emmanuel Mwakyusa? Wewe ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakiziona nyavu lazima wazamishe mpira kimiani, lakini Simba alikuwa anapata nafasi hawafungi. Shida ni nini, na pengine kwa timu nzima?
Timu ya Simba bwana, kiukweli hii naliongea mara nyingi sana, kujitoa kumekuwa kudogo sana. Ukiacha hiyo, yani Simba katikati panakuwa na mianya mingi sana ya kupitisha mipira na beki zao zinakaa mbali sana wao kwa wao.
Kwa hiyo ndio maana unaona sielewi wamechoka, sielewi ni kuwa yani ile hali ya kupambana haipo mpaka sasa sijapata majibu. Sababu yani zaidi ya mara tatu mara nne inaweza ikapigwa pasi aina moja, umeona, na ikapita kwa sehemu moja, kwa sehemu mbili. Upambanaji wa katikati umekuwa ni mdogo sana, umeona. Ukiacha tunamsifia Kagoma kuwa mkata umeme mkata umeme, lakini imekuwa mianya mingi sana katikati. Wamekuwa wanacheza kuliko kunyang'anya mipira na kuziba ile mianya. Ukiangalia swala la kufunga mpaka sasa mimi yani hata sipate hata picha. Wachezaji wao walipokuwa kwenye timu zao walikuwa wanafunga, lakini wamefika hapa Simba hawafungi. Hatuelewi shida ni nini, hawafanyi mazoezi au hawafanyishi mazoezi au ni nini. Inawezekana hata Simba wenyewe wakawa wajitathmini, kamati zao zote zikae zijitathmini, shida ni nini. Maanake mimi itafikia sehemu tunalaumu wachezaji, kumbe shida iko kwao. Lakini kwa sasa hata jibu sipati, ila kwa timu tu upambanaji ni mdogo sana.
Wanasema kama una bahati basi una mikosi. Unakubaliana na hilo?
Inawezekana, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo
Inawezekana hao wana mkosi,
maji ya baharini yanahusika kwa upande wa Simba.
inawezekana wana mkosi, wafanye utatuzi wa kutoa hiyo mikosi.
Lakini yote katika yote tulikuwa tunamzungumzia Suleiman Matola Veron kwamba anatakiwa kukabidhiwa kikosi hiki sasa. Unaweza ukasema kweli anastahili kulaumiwa kwamba timu haijacheza vizuri, aachie timu au timu icheza vizuri, lawama zile maeneo mengine.
Matola hatakiwi kulaumiwa kwa chochote, ndio mechi yake ya ngapi ile mechi, akiachiwa timu inacheza, matatizo madogo madogo tu ya wachezaji. Matola anatakiwa aachiwe timu, waache au kupiga piga kelele. Umeona? Hawamtaki, wamwambie hatukutaki, wamwache akatafute maisha yake sehemu nyingine. Wanataka wamwachie timu apambane, watamjua lini Matola uwezo wake. Wakimpa mechi, wakimpa timu mechi mbili tatu, anafanya vizuri, wanakuja na wanamrudisha msaidizi, anachukua mwingine timu. Lakini kwa sasa wamwachie Matola, muda ni mrefu, wamwachie Matola wamuone anaweza hawezi. Wanampima wapi hapa? Kwa mechi
Anapima kwa mechi dhidi ya Azam FC wamefungwa, pengine angeshinda angekuwa na nafasi ya kupewa timu nzima.
Matola alishakaa mechi na Yanga akashinda, alishakaa mechi na Azam zaidi ya 3 na 5 alishashinda. Kufungwa jana sio sababu. Haya, mwangalie Guardiola, mwangalie Klopp, walimu ambao tunawaheshimu walikuwa wafungwa, sio wanafungwa na timu ndogo. Na hata juzi hapo umemwona Pep Guardiola sikapigwa, lakini umeona wanasemaje? Wametulia. Sasa yeye kupigwa na Azam jana, iwe Matola ndio watoshi? Hapana.
Kwa hiyo sasa unasemaje?
Matola wamwachie timu, anaijua Simba vizuri.
Unasemaje kuhusiana na kocha mkuu? Kuna haja ya kumleta kocha mkuu kama ambavyo mipango inaendelea, huenda pengine wasaidiane na Matola hasa, au Matola atoke kabisa?
Kwa mimi nasema wamuache Matola, wasihangaike na kocha mkuu, labda kama vigezo havikizi, lakini kama vigezo vinakizi wamwachie timu Matola.
Bwana, wamwachie timu Matola.
Ndio, Emmanuel Gabriel alicheza timu moja na Selemani Matola, sivyo?
Yeah.
Walikuwa kikosi kimoja.
Yeah.
Wakati huo akitupia sana Gabriel Mwakyusa.
Ndio nimeuliza hivyo. Kama ni hivyo.
Kwa hiyo hilo swali linahusiana na nini?
Dodoma.
Kwamba labda ushikaje anamtetea.
Dodoma, Dodoma. Si Dodoma. Dodoma bwana.